Nikuulize swali kidogo. Mwanaume kwa lugha yenu nyinyi ya asili mnamhitaji
Mubaba.
Nani?
Mubaba.
Mubaba. Hiyo ni kabila gani?
Muhehe.
Ah, we Muhehe, watu wa Iringa.
Eh, wala mbwa.
Umejianzisha mwenyewe hapo kwenye mbwa hapo, naomba tujuze. Ni kweli Wahehe wanakula mbwa?
Hakuna fakti, lakini tu ni kwa sababu ilikuwa hivyo, lakini hamna Mhehe anakula mbwa saizi, ila tu ni wanafuga mbwa.
God have mercy upon us.
Mbwa si tunafuga wote historically, yani kwa nini wao isemekane ni wala mbwa? Na inasemekana hata sasa ukienda Uheheni chakula nyama ni bei rahisi kuliko chakula hata maharage, pengine wali nyama bei rahisi kuliko hata wali maharage.
Wali nyama ni rahisi kuliko
Wali maharage.
Kwa sababu yani maharage yanapatikana kwa urahisi kwa sababu watu wanalima kule, wanalima wao, maanake wana produce wao, alafu pia nyama zipo lakini sio affordable.
Kwa hiyo sio mbwa.
Sio mbwa, nyama za ng'ombe na mbwa haruhusiwi kula, lakini tu kwa sababu ya historia watu wameadapt hivyo.
Ah, so historically it is true kwamba walikuwa wanakula mbwa.
Walikuwa wali mbwa. Yani ukifuatilia historia ni kwamba hivi iko kipindi cha vita huko nyuma, nini, chifu mkoa alikuwa anatumia sana, yani alikuwa anatumia mbwa kama nini, tuseme kama bodyguard wake. Kwa hiyo vile mbwa akilia, yani nini, sio kweli, vile mbwa akilia alikuwa anamuita dog. Ehe, alipokuwa anasema dog, ndio hapo inakuja kuingia kwenye hiyo content ya maharage. Kwa hiyo akisema nini dog, oh, akasema ni mbwa. Ndio maana kuna nini, kuna neno lingine la jina la maharage anaitwa dog.
Maharage yanaitwa dogi.
Eh.
Hiyo ni Kiruga ama ni Kihehe?
Lugha hivyo hivyo.
Maharage yanaitwa dogi.
Madogi.
Ah, kwa maana hiyo nyinyi mnaposema sisi tunakula madogi ni kwamba mnakula maharage.
Alikuwa anasema tunakula maharage ndio ilikuwa madogi, ndio maana ikatokea hivyo, akasema wanakula dogi mbwa. Kwa hiyo content ilikuwa ni kwamba tunakula maharage ndo madogi, wazungu wakasema wanakula mbwa. Kwa hiyo ndio itokea hapo.
I say nimekuelewa na nimejifunza kitu kipya kwa kweli. Kwa hiyo kumbe madogi nyinyi sio mambwa, ni maharage.
Maharage.
Na hiyo ni lugha ya asili ipo kabisa, madogi.
Kabisa.
Maharage yanaitwa madogi.
Eh.
I say shout out sana, nashukuru sana. Nikupe zawadi ya mwisho. Wasalimie mastaa watatu ambao nawakubali nchini Tanzania.
Nakubali tu mastaa wa dini.
Dini kama
Joel Lwaga, Paul Clement na Ipyana.
Pia na unawaambiaje?
Nawapenda na Mungu azidi kuwazidishia wakue wawe viwango vya juu.
Naamini wamekusikia.